إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله أن نكون من أصحاب النار. فأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. Watukufu Waislamu, na kuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala bila kusahau kuihusia nafsi yangu. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, pia kumtakia rehema Mtume sallallahu alaihi wasallam na salamu, na kuwatakia radhi za Allah masahaba zake na wote ambao wanakwenda katika njia yake mpaka siku ya Kiyama. Ni hutuba ya Jumaa ambayo itajenga katika aya ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyo katika Suratul Baqara, aya ambayo anasema Imamu Al-Hafidh Al-Mufassir Ibn Kathir rahimahullah kwamba hiyo aya ndiyo ya mwisho kushuka katika Qur'an, ndiyo aya ya mwisho kushuka katika Qur'an. Na baada ya aya hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi siku 9 tu, akaondoka katika ulimwengu kwenda kukutana na Mola wake. Ndugu zanguni, katika aya hii kuna mazingatio makubwa. Kiongozi wa umma huu anachokishushiwa cha mwisho katika wahi ni kuambiwa maneno haya. Yaqulu subhanahu wa ta'ala: wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma amilat wa hum la yuzlamun. Subhanahu wa ta'ala ana wahusia waumini kuanzia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba iogopeni siku ambayo mtarudishwa kwa Mola wenu, siku ambayo mtarejeshwa kwa Mola wenu. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma amilat wa hum la yuzlamun, kisha kila nafsi italipwa kutokana na iliyofanya, wala hakuna atakayedhulumiwa. Hii ni aya nzito. Wa akhiru ma anzala Allahu fi kitabihi, Anaanza kuambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ambavyo pia katika aya nyingine anaambiwa innaka mayyitun wa innahum mayyitun, hakika wewe Mtume ni mwenye kufa na wao pia watakufa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na sijawaumba majini na wanadamu ila kwa ajili ya kuniabudu. Halafu tunaambiwa wattaqu yawman turja'una fihi ila Allahi, na iogopeni siku ambayo mtarejeshwa kwa Allah baada ya kuletwa duniani kwa ajili ya jambo la ibada, halafu tunarudishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kila mtu atalipwa kutokana na aliyofanya bila kudhulumiwa. Na katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillahi, enyi ambao mmeamini, yasikusahaulisheni mali yenu na watoto wenu kutokana na dhikri ya Allah, kumtaja, kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Na dhikrullahi iliyokusudiwa ni am, ni kuanzia swala mpaka saumu mpaka hija mpaka zaka na tasbihi na tahmidi na kila jambo ambalo ni lenye kupelekea wewe kufaulu katika kuiendea njia ya akhera. Kila aya nitajaribu kuieleza kulingana na ilivyotafsiriwa, nikianza na aya hii ya mwisho niliyoisoma sasa hivi. Ahibati fillahi, wengi katika sisi au katika wanadamu huwa yushghiluhum al-amwal wal aulad, wanashughulishwa mno na mali na watoto. Kushughulishwa na mali, kutaka kuipata mali duniani, na walioipata kutaka istawi isipungue, na pia baada ya kuipata kuna ambao wanashughulishwa kuitumia mpaka inawapoteza, inawasahaulisha kila kitu kwa ajili ya starehe za ulimwengu. Na pia kushughulishwa na watoto ni kushughulishwa kuwatafuta, baada ya kuwapata ikawa mtu anashughulishwa mno katika kuwakamilishia mahitaji ili wakae vizuri, miongoni mwa mashule na vyakula na mavazi na pakukaa na mambo mbalimbali, kiasi kwamba vitu hivyo humfanya mtu anaweza kukaa kutwa nzima hajaweza kusema subhanallah kwa kutwa nzima hata mara 10 au mara 100. Hivyo wafikiri ni kitu gani ambacho kinamshughulisha hapo? Au kusema Allahu Akbar, au kukaa na kusoma angalau aya za Qur'ani kwa ajili ile tupa ya kutaka kuwaweka vizuri watoto wake na wake zake na kuweka vizuri mali yake isidhulumiwe, isifanywe hivi, ikawa yeye ameshughulishwa kusimamia vitu kama hivyo. Huko ndio kushughulishwa na mali na watoto. Tunaambiwa ya ayyuhalladhina amanu udhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila, enyi mlioamini mtajeni Allah, kumbukeni Allah, mkumbuka kwa wingi na mumsabihi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Lakini kutokana na shughuli zetu, tuko masokoni huko, mtu anakimbizwa na hili na lile, kuuza, kununua, panga bidhaa zake, kwenda kuzungumza na yule, wallahi mpaka saa 6 mpaka saa 8, Mtu hajaweza kukaa hata kusema alhamdulillah, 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 au Allahu akbar, au Allahu akbar, au subhanallah, subhanallah, angalau kwa uchache. Na haya yanatakiwa mtu asiachane nayo kila wakati, kwa sababu utakapokuwa huko katika dhikrullahi muda wowote, zingatia hili, utakapokuwa huko katika dhikrullahi, huko katika dhikru sheitani. Hivyo ndivyo ilivyo. Muda tu utakapokuwa moyo wako haumkumbuki Allah na ulimi wako kumtaja Allah, basi ujue hapo ulipo unashughulishwa na ya Ibilisi. Haina maana kwamba ya Ibilisi anakushawishi ukazini au useme uongo au ukaibe. Hapana, njia ziko mbili. Muda wote mtu atakiwa yuko katika njia ya Allah. Anapokuwa hayuko katika njia ya Allah, hawezi kuwa hewani hewani tu kati ya njia ya Allah na njia ya shetani, kwamba akawa hewani hewani. Hapana, asiposhughulishwa na ya Allah lazima atashughulishwa na ya Ibilisi. Asipoitoa mali yake katika mambo ya Allah, lazima ataitoa katika mambo ambayo Allah hayaridhii. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo mtu kutwa nzima anakuwa anashughulishwa na kuhangaikia watoto wake na mali yake na mambo mengine, kiasi kwamba ile dhikrullahi hapati nafasi ya kuifanya kutwa nzima. Tuna tasbihi ngapi tunatakiwa kuzifanya? Tuna tahlili ngapi? Tahmidi ngapi? La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wahda, la ilaha illa Allah la sharika lah, la ilaha illa Allah lahul mulku wa lahul hamdu, la ilaha illa Allah wala quwwata wala la hawla wala quwwata illa billah, na nyingi nyinginezo. Hii ni dhikrullahi. Halafu tuna aya ngapi za Qur'ani? Yaani tunaambiwa wa man yaf'alu dhalika fa ulaika humul khasirun. Sasa atakayefanya hivyo, ikiwa atashughulishwa na mali yake na watoto wake vikamsahaulisha na dhikri ya Allah, tunaambiwa hao ndio wenye hasara. Sasa hao ndio wenye hasara. Hebu tupime hasara zetu ndugu zanguni katika mizani moja, halafu tupime faida zetu. Takapokuwa tunasahaulishwa na hizi shughuli zetu na kusema subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, ambayo ndio maneno ya Mungu kutwa nzima atakiwa kuyasema, au kusoma Qur'ani au kumswalia Mtume. Mara ngapi twajisahau, unakimbizana na kila dakika. Hili ndio tumekatazwa, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillahi, yasikusahaulisheni mali yenu na watoto wenu katika kumtaja Allah. Maana yake ndiyo, waman yafalu dhalika faulaika humul khasirun, wenye kufanya hivyo hawa ndio wenye hasara. Mtu anaweza kukuona wewe mjinga unatembea huku unafanya tasbihi, unamtaja Allah. Hata ukikutana na mtu inabidi usimame. Mtu anaanza kukuona huko dukani kwako, wallahi unakuwa hakuna watu wamtaja Allah, na hata mtu yuko anakuja, ukizungumza naye jambo akishaelewa unamtaja Allah. Yaani hii ndio inavyotakiwa, ndivyo inavyotakiwa. Na mtu anaweza kuona labda wewe ni mwendawazimu, mbona huyu mtu ana maneno anasema peke yake, inaitwa dhikrullah. Haitakiwi mtu aondokane na dhikrullah. Kuna aya inasema waman yashi an dhikri rahman nuqayyid lahu shaytan fahuwa lahu qarin, yule ambaye ataishi hali ya kuwa ameipa mgongo au ameiepuka dhikri ya Allah, hamtaji Allah muda huo, basi nuqayyid lahu shaytan fahuwa lahu qarin, tutamshikamanisha kumkabilisha na sheitani, awe ndio rafiki wake wa karibu, awe ndio rafiki wake wa karibu. Muda wa kuwa humtaji Allah, sheitani anapata nafasi kuingia katika maisha yako. Na inna shaitana lakum aduwwun, kwa hakika sheitani kwenu ni adui, fatakhidhuhu aduwan, hebu mfanyeni ni adui wa kikweli. Watukufu wa Islamu, hii ni aya ambayo twatakiwa kuitumia kuwa katika hali hii. La tulhikum amwalukum, la tushghilkum amwalukum wala auladukum an dhikrillahi an tasbihi wa tahmidi wa tahlili wa salati ala nabi wa ma ashbaha dhalika.
Kwamba tusisahaulishwe na kushughulikia watoto na mali na mambo mengine, ikawa sasa hapati hata ile nafasi ya kumtaja Allah kwa kutwa. Mtu akitoa salamu msikitini huyu anakimbia. Sasa kimbia basi, ikiwa uko njiani unamtaja Allah, hebu angalia maneno yanayochukua nafasi katika maisha yako ambayo sio dhikri, sio dhikrullahi, ni mangapi na yanachukua muda gani? Utakuta kutwa nzima mtu yuko katika dhikri nyingine, sio dhikri ya Allah. Allah akasema, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin, kwamba na jitahidini katika yale Allah anayokupeni, ile mali anayokupeni, na mfano wake sio mali tu, hata nguvu, hata elimu na vingine ambavyo Allah anakuruzuku. Tukisema riziki haina maana ni pesa tu, ni kile unachopewa ambacho unakihitaji na kinahitajika kwa watu, watakiwa ujitahidi kukitoa. Kwa hiyo kila toeni katika dini ya Allah kabla mmoja wenu, yani kutokana na vile Allah alivyokuruzukuni, kabla mmoja wenu hajafikiwa na mauti, kabla ile ajali haijamfikia, ajali ambayo haina muda wa maalum, ni wakati wowote, ni wakati wowote mtu anajua na mauti. Mauti yanamchunga mtu hali ya kuwa amesahau. Malakul mauti yanzuru ila ahadin minkum kulla yawmin khamsa marati, yule malakul mauti, yule mwenye kutoa roho yule, humtazama kila mmoja katika sisi wanadamu kwa kila siku mara tano. Kila siku, yaani kumkagua mara tano, akagua huyu muda wake ni mpaka lini, huyu amebakiza nini, kila siku mara tano. Yuqalu, wanasema hususan inda wakati salati, hasa wakati ule wa swala, wakagua watu wakati wa swala, ikiadhiniwa adhana, anapewa uwezo na Allah kumpitia kila mwanadamu kumuona na kumjua kwamba huyu kwa muda huu atafanya nini, kabakiza siku mbili, halafu haendi kuswali, haisikii hiyo adhana, hasikii huo wito, siku mbili amebakiza, basi kumuonea huruma. Unaona? Kwa hiyo mauti siku zote humchunga mwanadamu, kwa maana malakul mauti husoma kila wakati nyakati mwanadamu alizobakiza, wakati ambapo mwanadamu mwenyewe ameghafilika. Mtu akimaliza mwaka anafurahia, anasherehekea eti amemaliza mwaka, anafanya birthday, kuzaliwa, siku ya kuzaliwa kwake, sherehe ya kuzaliwa kwake, aona amebakiza miaka 20. Kumbe kama alikuwa ameandikiwa kuishi miaka 20, imebakia 19 akimaliza mwaka. Hivyo hivyo kila mwaka anafurahia, kumbe ndio umri unazidi kupungua. Kwa hiyo akasema kwamba toeni sadaka katika yale aliyokuruzukuni Allah kabla mmoja wenu hajafikiwa na mauti, fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Kila anasema Ibn Kathir, kullu mufritin, yani kila mtu ambaye amekwenda kinyume, amezidisha katika mambo mabaya, hakutumia muda wake vizuri, kwa maana muda ule hulia, akamwambia Allah, rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, ya rabbi amhilni ila zamani qalil, Allah, hebu niongeze muda mdogo tu. Kwa nini? Subhanallah. Fa asaddaqa, ay fa atasaddaqa, yani nitoe sadaka, kwa maana nitoe katika mali yangu. Wakati huu anaona mauti yamekuja haraka namna hii, na pesa zote zilizokuwa nazo naziacha, ambazo zingenifaa mimi kutengeneza akhera yangu, ingekuwa sababu ya mimi kuondoka leo na thawabu nyingi, milima na milima, kulingana na Allah alichoruzuku kwangu. Naacha zote hizi, nyumbani kumejaa pesa, pengine anawekea nyumbani au pengine katika mabenki, anakumbuka hesabu yake, jana alisoma ikasoma kadhaa. Naacha zote hizi. Na hofu kubwa tuliyokuwa nayo ndugu zanguni katika haya maisha ni hii dunia. Dunia hii, adunia abada anillahi, hakuna kitu kilichoko mbali na Allah kama dunia, bali chenye kumweka mbali mwanadamu na Allah ni dunia.
Alafu na ile tamaa ya kuishi watoto wangu na nini. Ndugu zanguni, hata Mtume alikuwa na watoto, hata Mtume alikuwa na watoto na maswahaba alikuwa na watoto, lakini tukisoma sira zao ndio hawakuwa kama hivi sisi tulivyo, pupa kubwa. Sisi siku zote tushughulishwa na watoto, usije nikaondoka watoto wangu wakapata shida. Hata kama utaacha mali kiasi gani, lakini baada muda utakwisha, itaisha ile mali, bado wale watoto watapata shida. Kama Allah hakuwaongoza hata uachie mali kiasi gani, bali ile mali ukiacha, kama umeacha watoto ambao walikusahaulisha na dhikri ya Allah, hujawasimamia wakasoma dini yao wakawa watoto wema, ile mali ni sababu ya wewe kuzidi kuangamia, sababu ya wewe kuzidi kuangamia. Sasa hivi tunaona watu wangapi ambao, watoto wangapi ambao wanalumbana kweli kweli kutokana na mali baba alizoziacha? Watoto wangapi? Mali ambayo baba ameacha, watu wanapelekana mahakamani, kesi chungu nzima tunaziona, tunaletewa, bwana hebu tusaidie hapa mahakamani kwa ajili ya mali ya baba aliyoichuma. Matokeo yake ile ile mali wanaitumia kufanya mambo mabaya, kwenda kuhonga, kutoa rushwa, ili mradi watu wanafanya mambo mabaya. Hatusemi mali ni mbaya, sije tukaeleweka vibaya kwamba tunatakiwa eti kuishi kiufukara. Hapana, tunatakiwa kuishi katika hali ya kati na kati, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alisema wala tansa nasibaka mina dunya, wala usisahau sehemu yako ya matumizi duniani pale unapokuwa una mali. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, lakini fanya vizuri kama Allah alivyokufanyia. Amekuruzuku mali, itumie katika kujenga akhira yako, kuimarisha dini ya Allah. Usirundike tu wewe ukaondoka kuiacha. Wallahi utatamani urudi duniani kama anavyosema Allah. Naona fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, mtu akasema e Allah, naomba uniongezee muda kidogo, muda wa karibu tu, ili fa asadaka, niweze kutoa sadaka, wa akum minas salihin. Kuna mambo mengi mimi sikujua sikuyarekebisha katika mali zangu nzuri, sikufanya mengi, na kuomba Allah nipe muda kidogo tu na mimi nije kuwa mja mwema, hata kama ni wiki moja tafanya bidii mpaka niwe mja mwema. Ndio hizi aya zinazozungumza. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala yuakhiru Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Hili jambo alipo mahma kana al-insan, hata awe ni nani nani, hatoongezewa hata dakika moja wala hatopunguziwa. Hata manabii muda ukifika haongezewi, haongezewi. Hata muda ukifika manabii pia hawaongezewi, hata watu wema hawaongezewi. Lakini mashia wanasema maimamu wao wana hiari ya kufa, kwamba muda wa kufa ukifika wao wana hiari kwamba ndio nimekubali tuondoke, chukua roho, au sitaki, niache kwanza mwezi, kuna mambo sijakamilisha, kwamba itikadi yao ni hiyo, ndio yaliyo katika vitabu. Lakini kihakika Allah subhanahu wa ta'ala haongezei nafsi muda hata kidogo, hata kidogo. Wallahu khabirun bima ta'malun, yani Allah muttali'u bi'amalikum qabihan kana au salihan. Allah ni mwenye kuziangalia amali zenu, anazijua ziwe nzuri ziwe mbaya, anajua kila kitu na kila kitu kiko kwenye hisabu. Wa inna alaykum lahafidhin kiraman katibin, kwa sababu juu yenu kuna malaika ambao ni waandishi watukufu, wanahifadhi kila rekodi ya mwanadamu namna anavyoishi hapa duniani. Kwa hiyo ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake anatuzindua mapema turekebishe hali zetu. Wallahi, kila mmoja ataulizwa juu ya maisha yake, kila alilolifanya, kila alilolisema, kila mmoja ataulizwa umri wake wote, ataulizwa ameutumia vipi. Na hakuna neema iliyokuwa kubwa kama kwamba unajua kuna kesi fulani inakusubiri na unapata nafasi ya kujiandaa kujibu, kujiandaa mwenyewe kurekebisha matendo yetu na kukaa chini na kuona kwamba tusibabaishwe na kitu chochote. Wallahi, dunia si chochote, si lolote. Hii dunia si chochote, si lolote.
Aya hii tulizungumza, hebu tuiweke kichwani sana. Sisi twazuiliwa na mali zetu na kushughulika na dunia yetu na watoto wetu kutokana na dhikri ya Allah. Hususan dhikri ya Allah haitimii ndugu zangu kisasa mpaka mtu awe na elimu. Sisi kwa nini tunashindwa kusoma dini yetu? Twaishi tu hivi hivi. Kwa nini? Tukisingizia tuna majukumu. Kwa nini? Kwa sababu twajiona ni watu wazima, tuna mali nyingi za kutushughulisha, na bila kusoma elimu ya dini hauwezi kufanya dhikri hata ufanye. Hakuna dini kiujanja ujanja, huwezi kufanya. Sasa matokeo yake ni hasara. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa man yaf'alu dhalika fa ulaika hum alkhasiruna, wenye kufanya hivyo wakasahaulishwa na mambo ya dunia kutokana na dhikri ya Allah, yaani vyenye kupelekea mtu kumwabudu Allah vizuri akawa havitekelezi, ambavyo ni ilmu, huyu mtu atakuwa amepata hasara za hali ya juu, kwa sababu hakuna amali yoyote ambayo ataweza kuifanya bila ilmu ikubaliwe. Hii ni hasara ndugu zangu, ya hali ya juu, hasara kubwa kiasi kwamba kwa mtu mwenye kuionea huruma nafsi yake, wallahi wa billahi, anachukua hatua kuanzia leo kwamba kitu gani mimi kinanibabaisha, hizi mali hizi si dakika yote tunakufa mimi naziacha. Ndugu zangu, ni watu wangapi ambao wako njiani tu wanashughulika na shughuli zao, wanaondoka wanaacha kila kitu. Kijana yule tulikuwa naye juzi pale Tanga, wallahi aliacha duka wazi. Kijana mzuri ameshikamana na dini kikweli kweli, tunamwomba Allah amrehemu. Wote wameshikamana na dini kikweli kweli, lakini tunapata mifano kutokana na wenzetu tuliokuwa nao. Katoka pale anaenda mara moja Muheza, kaacha duka wazi pale kabiliana na msikiti, kafunga mlango, kaacha duka wazi, anaenda mara moja na niendelee, hajarudi tena mpaka leo kaburini. Hivi ndivyo ilivyo kwa wanadamu wengi. Wewe unatoka hapa sasa unaenda sehemu fulani, umeacha duka lako, wategemea na kitabu niendelee, unaondoka bila chochote, bila chochote. Mwanadamu amekuja hana chochote, alafu alipokuja hapa duniani akahangaika kupata kila anachokitaka, unaona eh? Halafu baadaye anaondoka, haondoki na chochote hapa duniani, zaidi ya nguo hata haifikishi shilingi 100,000. Kajaza mapesa mamilioni, mabilioni ya mapesa yapo, nguo hata ya 100,000 haifiki ile anaondoka nayo. Sasa inauzwa shilingi ngapi? Wafikiri kuna sasa ya 100,000. Yaani hata kama wewe ni mtu mzito kiasi gani, ikiwa ni Muislamu, umekufa Muislamu, hakuna watu watasema kwamba tutoe kitambaa kadhaa kwa sababu bwana alikuwa na pesa, sasa tumvike kitambaa fulani. Hakuna. Ni ile ile tunaovaa mimi na anaovaa fukara chini zaidi, ndio ile utakaovalishwa. Unaacha kila kitu, mapesa yote unaacha, halafu wewe unakwenda bila kitu chochote. Halafu ubaya wa mambo, ukifika unaulizwa kwa kila kitu ulichokiacha. Pesa zote ulizoziacha unaulizwa, na umeziacha huko duniani, hujaenda hata na shilingi moja kwamba hii shilingi umekuja nayo. Kila ulichokipata kitaulizwa, kila ulichokipata. Nafikiri ni jambo dogo hili, wallahi billahi, hili ni jambo zito mno. Mtu mwenye kuonea huruma nafsi yake na mwenye akili yenye kufanya kazi lazima achukue hatua, akae chini kwamba hapana, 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 siogopi chochote. Alkaisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut. Mtu mwenye akili kikweli kweli ni yule mwenye kudunisha nafsi yake kwamba hapana, hii hali hii bwana, mimi nakubaliana nao, ikiwa ndio hali ya kujiandaa mimi kwa ajili ya akhera, nipate na lolote nitakalolipata. Waseme walimwengu wanavyosema, maadamu hii ndio njia ya akhera, basi mimi siogopi. Bali mwenye akili ni yule ambaye anakubali kudunisha nafsi yake, iwe chini iwe vipi, akajitahidi akafanya yale atakayomsaidia baada ya kufa. Hakuna sehemu ngumu kama hiyo, ni sehemu ngumu mno. Ikiwa utakuwa mtu umepuuza kujiandaa, wewe ndio utakuwa na hasara ya hali ya juu, ndugu zanguni. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah, iogopeni siku ambapo mtarudishwa katika siku hiyo kwa Allah. Hapa inakusudiwa kiamatul kubra, kiamatu al-kubra, ile siku ya kiyama ya kufufuliwa kutoka makaburini kwenda katika uwanja wa kusimamishwa. Lakini hiyo siku Haitotimia mpaka baada ya mtu kufa. Yaani mimi leo nikifa hapa tayari ripoti yangu imefungwa, nasubiri tu siku hiyo. Ikiwa kuna matendo sikufanya, mambo mengi nimeyakosea, sikutubu, sikufanya nini, hakuna tena nafasi. Kwa hiyo inaanzia pale unapoondoka hapa duniani, kwa sababu utakapokuwa kaburini huna nafasi ya kufanya chochote, huna. Utakaa kama miaka 3000, miaka mingapi? Kuna watu mpaka miaka mingapi, milioni, mamilioni ya miaka wako kaburini mpaka leo wanasubiri tu. Lakini wakati huo ikiwa hafanyi chochote huko duniani, ni adhabu tu kuanzia siku hiyo mpaka leo. Ingawa unasubiri siku ya Kiyama, lakini ni adhabu tu. Kwa hiyo ndugu zanguni, tuyatie akilini haya. Wallahi, mwenye akili ni yule ambaye anaweka vizuri haya, akachukua hatua za sawasawa. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kwa nini Allah anasema hivi? Sikuumba majini na wanadamu ila kwa ajili ya kuniabudu. Ni nini ibada? Nitaifanya vipi ibada? Kweli nitaamka tuende msikitini nikaswali? Ni nini, hatua gani nichukue ili niweze kufanya ibada? Hatua ya kwanza ndugu zangu, baada ya kuwa wewe ni Muislamu, ni elimu. Ni elimu ya kusoma na kuijua dini yako, mambo ya msingi ya dini yako, si ujanja ujanja tu, hapana. Ni kukaa chini bila kujali mimi nina kitu au sina kitu, mimi nina majukumu, sijui nina watoto wangapi, nina umri gani. Hakuna vitu kama hivyo. Waliposilimu maswahaba Mtume wengine walikuwa ni wakubwa kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abubakar alipita Mtume kwa miaka 3, lakini alikaa chini akajilazimu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akajua dini. Na yeye Mwarabu anajua kila kinachozungumzwa pale, lakini lazima akae asomeshwe na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wakaishi katika maisha ambayo wengine waliamua kuondoka Maka pale kwenda Madina bila chochote, mali zao zimezuiliwa na Makureishi. Walikwenda wakakimbilia na dini yao, wakaacha kila kitu. Kisoma Qur'ani na utafahamu yote haya ndugu zangu. Kwa hiyo hebu tukae chini tufikirie ndugu zangu, hii siku ya kuondoka hii ni siku ngumu mno, siku ngumu mno. Hujui mpaka sasa hivi hakuna anayejua katika sisi ataondoka katika mazingira gani, hakuna anayejua utaondokea barabarani au dukani au nyumbani au wapi, hakuna anayejua. Kinachotakiwa kujitahidi kutanguliza matendo mazuri kwa Allah, na katika mambo ambayo Allah ameneemesha watu ni pale unapokuwa una kitu cha kutoa mfukoni, unakitoa katika dini yake. Ndio kama tunavyoambiwa kila wakati kwamba yaqulu ibn adam mali mali. Mwanadamu siku zote anasema hii ni mali yangu bwana, unaona magari haya, mali yangu, unaona majumba haya, unaona maduka haya, unaona vitu hivi, mashamba haya, unaona bana mali yangu. Yaani mjini watu wanasisi jamaa, acha bana, yuko vizuri, wenyewe wanasema yuko vizuri, anasema mali zangu. Je, mwanadamu ana mali kuliko kile chakula ambacho ameshakula kiko tumboni, na ile nguo ambayo ameshaivaa imechakaa, na ile pesa ambayo ameshaitoa ameitanguliza kwa Allah, hiyo ndio yake. Yaliyobaki yote ni ya warithi au watu wengine. Ufe ima zitumiwe vizuri au vibaya, uzidi kuangamia huko. Na ni wachache mno ambao wanakufa wanaacha mali halafu wanawaachia warithi wazitumie vizuri. Eti kutumia vizuri utakuta warithi labda ni kuweka kumbukumbu. Kumbukumbu bana, mzee bana ameacha mali bana, na pengine aliacha usia bana, kila mwaka nifanyie khidma, inaitwa kumbukumbu. Yaani anakaa mwaka mzima, ndio mwaka ukiisha anaombewa dua na watoto wake. Na mtoto mwenye akili hawezi kufanya hivi, ambaye ni mtoto mwema hawezi kufanya hivi. Mtoto mwema ni yule ambaye anajua dini, anamwombea mzazi wake kila dakika, kila wakati, akikumbuka tu anamwombea. Yuko kwenye swala, kwenye sijida, anamwombea mzazi wake. Anatoa wakfu kwa ajili ya wazazi wake, hata kama wazazi hawajaacha chochote, anatoa mfukoni, anafanya kitu kwa ajili ya wazazi wake. Napeleka haya usafi msikitini, hii ni wakfu ya baba yangu na mama yangu. Natoa hii taa naweka msikitini, wakfu kwa ajili ya baba yangu na mama yangu. Nanunua hii maji napeleka msikitini, naweka maji huko kwa ajili ya baba yangu na mama yangu. Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa wazazi wamekufa Waislamu waumini, anapokea wazazi wanafutiwa madhambi kila siku.
Sio kwamba wazazi eti waombewe mwaka kwa mwaka ndio inaitwa kumbukumbu. Mtu anakaa mpaka eti aanze kutafuta ubani Al-Fatiha, ndio anaombea mzazi wake dua. Mzazi hana mipaka ya kuombewa dua, wala hakuna time maalum wala siku maalum, wala ni kunyanyua tu mikono ukamwombea dua inakwenda. Ni hata uko katika sijida ukimwombea inakwenda, hata kama uko dukani, uko wapi, ukiomba dua kwa ajili ya mzazi inakwenda. Bora tu amekufa muumini Muislamu. Kwa hiyo ndio mara nyingi watu hupotea kutokana na vitu kama hivi. Sasa mali unaziacha, pengine unaachia warithi ambao hawajui maskini, hawajui chochote, unaweza kupata hasara tu. Lakini kufanya pupa, soma sira za masahaba uone namna walikuwa wakijitahidi kutoa kwa siri na kwa dhahiri, kutanguliza. Yaani hakuti pahali panahitajika anatoa, hajali kwamba eti nitafilisika. Hapana, kama kufilisika akafilisika Abubakar, kina Umar, kina Uthman na wengine wengi. Watu walikuwa wanatoa, bali hawatoi mali tu, muda pia kujitolea kwa ajili ya dini ya Allah. Ndivyo inavyotakiwa ndugu zangu. Kwa hiyo tujitahidi tuwe katika hali hizo. Aqulu qawli hadha wallahu a'lam. Inna alhamdulillah nahmaduhu ta'ala wa nusalli wa nusallimu ala rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Wa ba'd, hibati fillahi usi nafsi wa iyyakum bitaqwallahi ta'ala faqad faza almuttaqun. Ndugu zanguni, katika kuendelea kunasihiana, Allah subhanahu wa ta'ala ametutahadharisha tahadhari kubwa kutokana na adui mkubwa wa Adam na kizazi chake ambaye ni Ibilisi allanatullahi alayhi. Huyu Ibilisi alichukua ahadi mbele ya Allah, pamoja na kwamba Mashia wanasema ni muumini mwenzao. Mashia wanasema Ibilisi ni muumini mwenzao, na ukitaja Ibilisi wanasema alayhi salam, Ibilisi alayhi salam. Sisi tunasema Ibilisi laanatullahi alayhi, kwa sababu alilaaniwa na Allah. Wanasema alisilimu katika mikono ya Al-Kulaini, imamu wao anaitwa Al-Kulaini, alisilimu katika mikono yake. Kwa hiyo ni muumini, lakini Allah subhanahu wa ta'ala alichokiweka katika Qur'ani ni kama vile vile Mashia wanavyosema hawa maswahaba walirtadi baada ya Mtume. Kwa hiyo aya zilizobaki katika Qur'ani za kusema radhiyallahu ridwanullahi alaihim, ambayo ni Qur'ani, wanaona hizi Allah alisahau, alikosea, angezifuta kabisa, kutokana na kwamba alikuwa anajua ghaibu kwamba watakuja kufuru. Na miongoni mwa itikadi za Mashia ni kwamba Allah hajui tukio mpaka litokee wakati huo, hajui jambo mpaka litokee, ndio analijua kwamba kila kinachotokea anajua, lakini hajui kwamba litatokea. Kwa hiyo miongoni mwa itikadi hizi zilizowapelekea kwamba Allah kujua kwamba hawa maswahaba watakufuru, watartadi baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo akapakiza aya za Qur'ani ndani yake zenye kuwataja vizuri, naona akapakiza aya za Qur'ani zenye kuwataja vizuri. Lakini ndugu zanguni, hii ni itikadi chafu, sio itikadi sahihi. Allah subhanahu wa ta'ala anajua kila kitu, bali si kujua, ndiye amepanga kila kitu. Na ndio maana tunatakiwa kuamini qadari, an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi min Allah ta'ala. Hata kama umepatwa na jambo gani ovu, hata umeingia katika mambo gani mabaya, wewe muombe tu Allah akuondoshe, lakini hii ni mipango ya Allah juu yako, wala huwezi kuwa na nguvu zozote za kuepuka unayoyataka na kujipeleka kwa hila. Yaani huna hila za kuepuka mambo na nguvu za kujipeleka na ufanye unayoyataka. Ndio maana tunatakiwa tuseme la haula wala quwwata illa billah, hasa wakati ukijiona umeteleza, umeingia katika mtihani, sema mara kwa mara Allah subhanahu wa ta'ala, moja katika njia ambazo atatafutia madhambi yako. Kwa hiyo ndugu zangu, tunatakiwa kujitahidi kupambana na adui ambaye ni Ibilisi. Allah subhanahu wa ta'ala, Ibilisi alitahadharisha naye mapema mno kwamba inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa.
Huyu ndiyo sababu ya mambo yote kuvurugika, ndiyo sababu ya mambo yote kuvurugika, ndiyo sababu ya mwanadamu kuharibika, huyu Ibilisi, kwa sababu ya chuki aliyokuwa nayo juu ya Adam na kizazi chake, pale ambapo aliasi amri ya Allah ya kumpa heshima Adam, kumsujudia Adam kama ilivyoelezwa katika Qur'ani kwamba Allah alimwamrisha kwamba usjudu wa idh qulna lilmalaikati usjudu li Adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Kumbukeni tulipowaamrisha malaika wamsujudie Adam, wote wakamsujudia isipokuwa Ibilisi. Yeye akakataa, akafanya kiburi, akawa katika wenye makafiri. Lakini Ibilisi hakuwa malaika, alikuwa jini, lakini alikuwa katika kundi la malaika. Kwa hiyo amri ilipotoka ilitakiwa na yeye itii, amri ilipotoka ilitakiwa na yeye aitii. Sasa yeye akaiasi ile amri, na Allah akamuuliza waziwazi, kwa nini kusujudu pale nilipokuamrisha? Kwa nini hukisujudia kile nilichokiumba kwa mikono yangu? Yeye badala ya kuomba kwa msamaha kwa Allah kwamba Allah nisamehe kwa hili, mimi ni mja wako, nimeghafilika, sikujua kwamba amri inanienea, pengine mimi nilijua ni ya malaika kwa sababu mimi ni katika majini. Yeye akasema asjudu lima khalaqta tina au liman khalaqta tina, nisujudie kile ulichokiumba kwa udongo. Naona kuna sehemu nyingine akasema khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin, umeniumba mimi kwa moto, umemuumba yeye kwa udongo, siwezi kusujudia mchanga udongo. Akaleta kiburi akakataa. Kwa hiyo kuanzia wakati ule Allah akamtoa katika rehema, kamfukuza katika rehema zake kwamba wewe ni wa motoni, maadamu umekataa amri yangu, wewe ni motoni, na yoyote atakayefuata mtajaza jahannam kutokana na majini na wanadamu. Ndio Ibilisi akaomba apewe muda, rabbi anzirni ila yaumi yub'athun, ninaomba Allah anipe muda mpaka siku watu watakapofufuliwa ili niweze kufanya kazi yangu. Allah akamwambia innaka minal munzarina ila yaumi alwaqti ma'lum, utapewa muda mpaka siku maalum, sio mpaka siku ya Kiyama. Kabla ya Kiyama utakufa. Kullu nafsin dha'iqatul maut, lazima na wewe ufe na ufufuliwe na wao. Kwa hiyo walipewa muda kweli, na baada ya hapo walimuomba Allah ampe vitendea kazi vya kufanyia kazi yake. Miongoni mwa vitendea kazi ni muda, lakini akamwomba Allah azidi kumpa uwezo wa kufanya hii kazi yake, ama awapoteze kikweli kweli wanadamu, awe na mbinu za kikazi. Miongoni mwa mbinu za kikazi akamwomba Allah akampa, akaambia sawa, kwa kila kizazi cha huyu Adam nitamuunganisha na nitamweka karibu na askari wa kijini ambaye anatokana na wewe, ili amshawishi mambo mabaya. Sio unataka tu vitendea kazi haya, nakupa askari wa kumshawishi mambo mabaya huyu kila mwanadamu atakayezaliwa. Akamwambia niongeze, akamwambia utakuwa nakupa uwezo wa kupitisha fikira zako kwenye fikira zake, kwenye mwili wake, kama vile damu inavyopita. Huwe unaweza kumshawishi hata bila sauti. Unaona, bila sauti. Akasema sawa. Adam akamwomba Allah kwamba umempa Ibilisi vitendea kazi na njia ya kupoteza kizazi changu, utapata hata mmoja mimi katika kizazi changu kweli awe na taa. Kamwambia na wewe nakupa katika kila kizazi chako askari wa kimalaika wa kumshawishi mambo mazuri huyu mwanadamu, huyu mwanao, kizazi chako, kila atakayezaliwa nitampa askari wa kijini wa kimalaika wa kumshawishi mambo mazuri. Pale Ibilisi akimshawishi mambo mabaya, na huyo anamshawishi mambo mazuri. Sasa watakuwa watapambana, yule atakayekubali kushindwa basi, lakini atakuwa na askari wa aina hiyo. Akamwambia niongeze Allah, niongeze vita hiyo jamani kubwa, niongeze. Akamwambia alhasanatu bi'ashri amthaliha, wewe ukifanya jambo jema moja utaandikiwa mema 10. Ibilisi akimdanganya, akifanya dhambi moja itaandikwa moja, lakini huyu mwanao kizazi chako akifanya jambo moja zuri ataandikiwa mazuri 10, thawabu 10. Kwa hiyo kama amefanya jambo moja zuri, litafute ile dhambi moja Ya Ibilisi atabakiwa na akiba ya 9. Akifanya la pili hivyo hivyo utakuwa na akiba nyingi. Mtume alisema ole wake yule ambaye moja yake itazidiwa na 10 yake. Yaani kwamba atakuwa anafanya madhambi mengi sana mengi sana mpaka yakazidi zile kumi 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 zinazozidishwa kila katika jema. Huyo ni mtu muovu kweli kweli. Akamwambia niongeze. Adam alikuwa anakupa juu ya kizazi chake, ishaona udanganyifu wa Ibilisi na mbinu anazokuja nazo, kwa sababu na yeye pia alimdanganya peponi. Alimdanganya peponi, akamwambia hal adullukum ala shajaratin wal mulki la yabla, je, sikufahamisheni juu ya mti shajaratul khuldi, mti ambao kila mtadumu maisha yenu ya kudumu, yani hamfi wala hamfanyi madhara yote. Ndio maana Allah akakataza mti ule, kawapitia kwa hila, mkila matunda ya mti ule mtadumu milele, hakuna habari ya madhara wala kufa wala nini. Halafu na ufalme ambao hauchakai hauishi ni ule mti ule. Wakakulika, wakadanganyika, wakala. Ndio hali ikawa hivyo. Kwa hiyo Adam alayhi salam anajua mbinu na hila za Ibilisi, lakini yeye akatubu kwa Allah, Allah akampokea akawa ni safi. Sasa akamuomba tena Allah, naomba niongeze. Akamwambia inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an, hakika Allah husamehe madhambi yote. Yaani akiwa atafanya madhambi hata afikia hatua gani? Allah amesema qul ya ibadi alladhina asrafu, e Muhammad, waambie waja wangu ambao wamepindukia mipaka katika madhambi, la taqnatu min rahmatillahi, wasikate tamaa na msamaha wa Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an. Mtu asije akajua amefanya madhambi mengi mengi mno mpaka akasema aisee, hapa nilipofikia mimi hata sihangaiki kumwomba Allah msamaha, naona hapa hali hii hawezi kunisamehe. Yaani haitakiwi, hiyo ni haramu, hiyo ni haramu. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an, Allah subhanahu wa ta'ala husamehe madhambi yote kwa mtu mwenye kutubu. Lakini ataibu ala dhambi kala dhamba lahu, mtu akitubu katika madhambi kama kwamba yaani anafutiwa madhambi kama vile hajayafanya, Allah ndio kawaida yake anafanya. Kwa hiyo tahadharini na Ibilisi, tutahadhari na Ibilisi. Ndugu zangu, haya yote tuliyozungumza, mambo ya kudanganywa na mali na watoto, mambo ya kuacha wajibati na mambo kama hayo yote, aliyekaa mbele kutudanganya ni Ibilisi, ndiye anatushawishi. Lakini Ibilisi huwezi kumjua mpaka uwe na elimu. Ni adui ambaye ana hila nyingi sana, yaani yeye anayapamba ya mambo mabaya uyaone katika sura nzuri, na yale mambo mazuri huyapamba na uzito, kutia uzito katika mambo mabaya, kutia wepesi katika mambo mazuri, ili wewe ufurahi. Unaona? Na hukushawishi, ana vishawishi vingi, huvijui vishawishi vyake isipokuwa uwe na elimu. Halafu baada ya elimu usitegemee elimu yako na nguvu zako na akili yako kupambana na Ibilisi, unaomba hifadhi kwa Allah. Ndio maana tunaambiwa al-isti'adha, a'udhu billahi minash shaitani rajim, kila wakati. Ndio miongoni mwa dhikri yatakiwa kila wakati useme a'udhu billahi minash shaitani rajim, na dua nyingine kama hizo. Ndio tunaambiwa la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Miongoni mwa dhikri ya Allah ni kuomba isti'adha, kuomba kukingwa kutokana na shetani, kutokana na uadui wake uliokuwa mkubwa. Watukufu wa Uislamu, tujitahidi sana katika kuyaendea mambo mazuri na kufanya mambo mazuri na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kila wakati dua za kutusaidia tufanye mambo mazuri, kumuomba Allah tupe mwisho mwema tukiondoka hapa duniani, tuondoke katika hali nzuri, kutokana na kwamba Ibilisi pia humvizia mwanadamu wakati wa karibu na kuondoka, wakati akijiwa na malakul mauti humvizia, kwa sababu ule wakati ni wakati mtu anakuwa na kiu sana, huwa anakudanganya, anakuja na maji kwamba kunywa, na anaweza kuja na sura hata ya babu yako, ya mama yako, kwamba kunywa, kiu imekuzidi, usije ukakubali. Yaani muombe Allah akupe utambuzi kwa wakati ule. Imamu Ahmad aliletewa maji na Ibilisi akakataa, anambia sitaki, toka nenda na maji yako, hataki.
Kwa vile ni mtu alikuwa na elimu na dhikrullah, na unapozidi kumtaja Allah, Allah hukukumbusha ule wakati wa mauti. Kama ambavyo pia ukizoea neno la la ilaha illallah kila wakati kulitaja, kila siku, kila muda, hata wakati ukikaribiwa na mauti utazinduka, utalitaja. Mara nyingi inatokea hiyo. Lakini hebu angalia wewe, mtu uko katika sakaratul mauti, anauza dukani, yuko dukani, hiyo chenji bwana imerudishwa na vitu kama hivyo, au yuko katika mambo mabaya mno, mambo mabaya mno. Kwa hiyo tujitahidi ndugu zangu na dhikri ya Allah, na tuogope siku ambayo ndio siku ya kurejea kwa Allah, na Allah subhanahu wa ta'ala atailipa kila nafsi, kila mtu atalipa kutokana na matendo yake, wala hakuna atakaye dhulumiwa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'a minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ashfi mardana wa marda al muslimina ya rabbal alamin. Allahumma ashfi mardana wa marda al muslimin. Allahumma astur.